Uhakika kwamba ujio wake wa huyu spika mpya tunayemtarajia utaziba ufa zote na mianya yote, kwa sababu ana uzoefu, amekaa kwenye bunge muda mrefu. Lakini vile vile kuna baadhi ya wabunge nimepitia hapa, nimeona aliwahi kuwaadhibu wabunge kama 6 hivi hadi 7 kutokana na kukiuka kanuni za bunge. Kwa hiyo tunamtarajia ni mtu mkali inapobidi, lakini ni mtu mwenye kueleza na kuelekeza pale inapobidi. Sina mashaka kabisa kwamba bunge linakwenda kuwa taasisi imara kabisa ya kuisimamia, kuishauri na kuisimamia serikali ili iweze kuleta maendeleo. Lakini jingine ambalo naliona la tofauti kabisa, huyu spika tunayemtarajia kwanza ni muongezee profesa, hataongoza watu 300 tu. Ukichukua wahudumu wa bunge 300 na wabunge 300 na kidogo, spika huyu anakwenda kusimamia watu kama 700 hivi. Hao wote watakuwa anawasimamia yeye spika kama mwenyekiti wa tume ya utumishi ya bunge. Lakini jingine ambalo naliona kwa huyu spika mpya ni ule uumini wake wa vipaumbele. Yeye ni muumini wa kuishauri serikali ipange vipaumbele katika kila sekta. Kwa hiyo nina uhakika kwamba tunakwenda kushirikiana kuhakikisha tunachagua sekta muhimu ambazo ni sekta mtambuka na kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali ili iweze kukamilisha malengo yake na wananchi kusogea mbele kimaendeleo. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa mbunge na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Lusinde. Nadhani wakati unazungumza
Mjumbe wa NEC, kamati kuu sijafika, mjumbe wa NEC.
mjumbe wa NEC bila shaka. Nadhani wakati unazungumza Askofu Gwajima alikuwa na noti na anasema ile sehemu ambayo ulisema kwamba kuachia amekuachia, ndio maana wamesikika vizuri sana na ukamalizia.
Namshukuru sana.
Sasa asante baba Mheshimiwa Askofu Gwajima, nadhani kwa nafasi yako sasa unaweza ukaja kuzungumza kuhusiana na masuala ya spika anaingia, namna gani anaweza kusimamia swala la nidhamu na masuala ya utawala pamoja na uongozi mzima katika bunge ambalo tunalitarajia. Karibu Mheshimiwa Gwajima.
Asante sana. Kwanza nimshukuru sana Profesa Kilian kwa namna alivyowakilisha na ndugu yangu Hamad Rashid Muhammad na mtani wangu Lusinde ambaye nafikiri tu hakuwa na bando la kutosha ndio maana ilikuwa inakatakata. Lakini cha msingi ambacho mimi nafikiri pamoja na mambo mazuri ambayo nchi yetu imeyapata, kuna jambo ambalo ni philosophy ya muda mrefu kwamba wakati wa ukungu na mvua ndio wakati wa kuchagua pilot, na wakati wa tufani, wakati wa mawimbi ndio wakati mzuri wa kuchagua nahodha. Kusema kweli, nchi yetu imepita kwenye vitu ambavyo ulikuwa ni ukungu na ilikuwa ni tufani, kwa maana kwamba tumeondokewa na rais, lakini setup ya katiba yetu imeweza kutuvusha vema kwenye kupata rais mwingine. Haikutokea kule nyuma kama alivyosema Profesa Kilian kwamba kuondokewa na rais kwenye mazingira ambayo hamjategemea. Na pia imetokea tumekuwa hatuna spika kwenye mazingira ambayo nayo haijatarajiwa. Lakini pia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe inatupeleka vema kupata spika wakati tumekuwa hatuna spika kwenye mazingira ambayo hayajatarajiwa. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana. Jambo lingine ambalo nafikiri wakati Mheshimiwa Hamad Rashid anaongea kachombeza chombeza kidogo mgombea wao wa ACT. Nikaambia Mheshimiwa Rashid hajatoka kwenye asili yake. Akanikumbusha kusema kwamba of course Chama cha Mapinduzi na Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi imepitisha mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni kwa mara ya kwanza tangu uhuru Kamati Kuu imetupitishia mgombea ambaye ni daktari wa sheria. Si tu daktari wa sheria kwa maana ya kwamba amesoma, amefanya dissertation au thesis ya mambo ya sheria, lakini kwanza amefundisha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alafu amefanya kwenye ofisi ya attorney, amepractice sheria kwa maana ya kwenda mahakamani. Lakini pia amekuwa mbunge na mmoja wa watunga sheria. It is for the first time Chama cha Mapinduzi kinatoa mgombea ambaye ni daktari wa sheria, ukimwondoa Pius Msekwa ambaye alikuwa mwanasheria Na Samuel Sitta alikuwa mwanasheria, lakini we never got before mgombea au anayetegemewa kuwa spika, Mungu akipenda, ambaye ni daktari wa sheria. Hilo ni jambo zuri sana kwa Chama cha Mapinduzi. Nimeona nigusie kidogo kwa sababu Mheshimiwa Hamad Rashid alichombeza chombeza kidogo mgombea wa chama chake, na mimi kwa sababu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na nikaona nichokonoe kidogo na hiyo mada. Lakini mimi hasa ninapenda kuzungumza kwa habari ya nidhamu na utawala bora kwa bunge. Ili bunge liwe bunge, linatakiwa kuwa bunge ambalo kwanza linaisimamia serikali, hasa in the place ambapo bunge linapitisha bajeti zake. Kwa hiyo bunge na spika ni mdau mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba nidhamu ya matumizi ya fedha inazingatiwa. Na hii ndio sababu wakati bunge linapitisha budget na mwaka mzima sasa serikali inakuwa ina implement budget iliyopitishwa na bunge, na at the end of the end CAG anakuja kusoma ripoti ya CAG kwenye bunge, ili kwamba angalau wabunge waone na bunge lione, je, hiyo budget lililoipitisha kwa mwaka mzima ndio serikali imetembea ndani ya budget hiyo. Kwa hiyo nidhamu ya matumizi ya fedha ina uhusiano wa matumizi ya fedha ya serikali ina uhusiano sana wa karibu na aina gani ya bunge tulionalo. Nilipopata nafasi ya kuzungumza hapa niliangalia mabunge mengi sana Afrika na sehemu za Ulaya. Nikaona mabunge mengi sana Afrika yana punch below the weight lines, kwamba unategemea aina ya bunge hili likipiga ngumi mtu huyu ataipata na ataanguka chini. Lakini watu wanafurahi kwa sababu ngumi imempata mtu yule, lakini kulingana na weight ya bunge hilo alitakiwa apate ngumi hiyo na anguke chini. Kwa hiyo nikagundua mabunge mengi Afrika they punch below the weight lines, kwa maana kwamba kuna wakati mwingine kwenye kuisimamia serikali, kwa mfano CAG ameleta ripoti yake, ili kuwe na nidhamu ya fedha, wabunge wanatakiwa kuwa na aina ya spika ambaye anaachia uhuru wa kutosha kwa wabunge kujadili ripoti ya CAG ili waone ile bajeti walioipitisha ni sawasawa na serikali ilivyotumia fedha zao. Kwa hiyo nidhamu ni sehemu kubwa sana ambayo spika wa bunge na bunge kwa ujumla linachangia kwenye kuifanya serikali iwe na nidhamu ya matumizi ya serikali. Lakini jambo lingine, ukiondoa nidhamu ya fedha, spika ni mkuu wa muhimili kama wengine walivyosema, lakini ni muhimu pia tupate aina ya spika ambaye anafahamu. Pamoja na kuwa mkuu wa muhimili, lengo la mihimili yote ni mwisho wa siku ni kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo kikwazo chochote ambacho spika atafanya akifikiri kwamba yeye ni mkuu wa muhimili, ajue kwamba lengo la mihimili yote ni kuimprove, kuwaletea watu maendeleo, wa Tanzania maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo spika anatakiwa kuwa ni aina ya mtu ambaye anaangalia haya yote, na kwamba lengo letu, lengo la mihimili yote ni kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini pia spika anatakiwa ajifunze kutofautisha hisia zake binafsi juu ya watu na kanuni, katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi sisi kama binadamu huwa ni ngumu sana to separate between your personal emotions and the principles and the laws and the constitution of the country. Inakuwaga vigumu sana kutenga kati ya hisia zako binafsi juu ya watu na sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza bunge. Kwa hiyo ni kama hii ajali tuliyoipata kutokana na huyu spika aliyekuwepo. Kwangu mimi niliona hiyo ilikuwa ni alert kwa spika atakayekuja, kwamba panapokuwa na kitu cha kujadili ni muhimu sana spika akijadili kwenye jurisdiction yake, kwenye eneo lake la uspika, na anapotoka nje, hata kama alikuwa na personal feelings, alikuwa na hisia zake binafsi, basi azilinde hizo hisia binafsi, ili kwamba kanuni, taratibu na shughuli zinazomuongoza spika na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziwe mahala pake. Lakini pia ukiongoza utawala bora, ili uwe utawala bora lazima uwe ni utawala ambao una base kwenye sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Na spika ni mkuu wa muhimili ambaye kama walivyosema wenzangu Kwamba ukiondoa kutunga sheria, kuisimamia serikali, kuishauri serikali, kupitisha bajeti za serikali. Kwa hiyo spika pia anatakiwa kuangalia kwa makini sana jinsi ambavyo muhimili wa bunge ni kama uti wa mgongo au kama kisima, kama alivyosema Profesa Kilian, kisima au oasis ya democracy, mahala ambapo watu wanatendewa sawasawa na sheria inavyosema. Vinginevyo niruhusu watu wengine waendelee, nitaendelea kuchip in as tunaendelea, lakini hasa nidhamu ya fedha kwa serikali, bunge ni la muhimu sana kuhakikisha kwamba ile bajeti ambayo bunge limepitisha, serikali inatumia fedha zile zile. Kwa hiyo spika na bunge kwa ujumla ni watu wa muhimu sana kwenye kuhakikisha nidhamu ya fedha ya serikali inakuwa mahala pake.
Asante sana Mheshimiwa na Baba Askofu Josephat Gwajima kwa namna ambavyo umekuwa ukiwasilisha hiyo mada yako, lakini nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi Hoistem, lakini pia nitambue nadhani moderator mkubwa ama moderator mkuu Dr. Makundi amesharejea. Sasa Dr. Makundi, kabla sijakupa nafasi ya kushika usukani, mimi nilikuwa nina swali kidogo kwa Profesa Kilian. Kulikuwa hivi karibuni kulikuwa kuna jumbe moja inasambaa sana hasa hasa mitandaoni, ilikuwa inasema, ilikuwa inajaribu, ilikuwa inatania kwamba rais mwanamke, spika mwanamke, nani sijui mwanamke, waziri gani mwanamke. Hebu nadhani yeye anaweza akatufafanulia dhana ya namna ambavyo umoja huu ama spika huyu ambaye tunaenda kumuona, namna gani ambavyo anaweza kushirikiana na Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoona yeye kwenye kuhakikisha kwamba azma ama kile ambacho Watanzania wanakitarajia kinaweza kufikiwa. Baada hapo Dr. Makundi nadhani utaendelea.
Mimi niongeze hapo hapo kwenye swali lako kwa Profesa Sangu.
Mi Sangu sio profesa.
Hilo swali lako Sangu, mimi nataka niliongezee tu hapo kwa profesa kwamba swala ni dhana ya jinsia na maendeleo, na nadhani taifa letu tunajua historia tuliokuwa nayo kwamba nafasi ya mwanamke bado haikuwa nzuri sana au haijakuwa pana sana, na ni jambo ambalo tunaendelea kulifanyia kazi kama taifa. Tunajua kwamba swala la vigezo ni la msingi katika kupata viongozi, lakini usawa pia ni jambo la msingi, na usawa una dhana pana. Watu wanazungumza uwakilishi wa makundi ya vijana, uwakilishi kutoka sehemu mbalimbali katika taifa letu. Tumepata makamu wa rais anatoka ukanda wa kule Kigoma, watu wakafurahi pia kwamba na wao wale watu wa Kigoma na wao wamekuwa na uwakilishi mkubwa kwa ngazi kubwa ya kitaifa. Kwa hivyo hili swala la uwakilishi kwa mapana yake katika mihimili, katika taasisi kama hizi za bunge na nini na nafasi hizo kwa muktadha huo wa kijinsia, lakini na muktadha mwingine ambao profesa atafikiria atawiwa kulizungumzia, nadhani tumpe huo wigo mpana wa kulichambua ili katika mwelekeo huo. Karibu Prof.
Asante sana. Kwanza mimi nianze kwa kusema kwamba inabidi Watanzania wengi waelewe kwamba unapokuwa na demokrasia shirikishi, ina maana makundi mbalimbali yanashiriki katika sio tu demokrasia, siasa, lakini katika uchumi, kuendesha uchumi. Actually nchi inakuwa na maendeleo makubwa zaidi, na vithibitisho vipo katika nchi zile ambazo wanawake wanashiriki kwa kiwango kikubwa katika uchumi, lakini pia katika vyombo vya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali, kumekuwa na kiwango kikubwa sana cha maendeleo. Kwa hivyo hilo kwanza tuliweke sana. Kama tunataka maendeleo ni ushirikishi wa makundi yote. Sasa nije kwenye hili swali lingine ambalo watu wengi wanasema sasa itakuwaje? Muhimili wa dola unaongozwa na mwanamke, muhimili wa spika utaongozwa na mwanamke. Kwa hivyo sasa hivi sisi wanaume tunakuwa nini wanasema ile timu ya pembeni ya ufundi ile inakaa pembeni ile inasubiri. Kwa hivyo watu wanasema mengi sana. Sasa mimi napenda kusema hivi. Mheshimiwa au Dr. Tulia Ackson ametoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Umahiri wake tunaufahamu. Niwatoe wasiwasi kabisa wa Tanzania. Akiwa hapa akaweza kuchaguliwa akawa Deputy Attorney General wakati wa kipindi cha awamu ya tano, ya tano, na Mheshimiwa JK akachaguliwa akaenda akafanya hiyo kazi, na baadaye akachaguliwa amekuwa naibu spika, na tumemuona utendaji wake wa kazi pale.
Na amekuwa naibu spika sio kwa mwaka mmoja au miwili, amekuwa naibu spika kwa miaka 6, akijua na akijifunza, na mwishoni amebobea katika kuelewa utendaji kazi wa bunge. Lakini pia ni mwanasheria mahiri, kwa hivyo hiyo inampelekea pia kufanya kazi yake vizuri. Kwa hivyo mimi naweza kusema tena katika umri wake mdogo inabidi tumpongeze kwa kweli kwa uwezo ambao nao. Na Watanzania inabidi tujivunie kwamba tuna mwanamke aliyezaliwa mwaka 1976 mwenye uwezo na umahiri wa kiasi kile. Kwa hivyo hilo tu peke yake ni swala la kujivunia. Kwa hivyo haijalishi kwamba tutakuwa na viongozi wawili wenye jinsia moja lakini wenye uwezo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maoni yangu ni mwanamke lakini mwenye uwezo wa kuwa rais, na ameshajidhihirisha katika hichi kipindi ambacho ametuongoza hadi sasa. Kwa hiyo mimi namuona Dr. Tulia ana sifa zote isipokuwa hana sifa moja tu, ndio hiyo watu wanaisema. Hana sifa kwamba yeye ni mwanamume, sio mwanamume. Lakini ana sifa zote za kuwa kiongozi, ukitoa hiyo ya kwamba ni mwanamume. Kwa hivyo nafikiri kuna ule utamaduni umejengeka kwamba wanawake hawawezi kushika hizo nafasi. Na mimi nafurahi sana kuona kwamba Tanzania actually tunatengeneza historia ya kidunia, na hii itakuwa na implication kubwa sana kwa watoto wetu, vizazi vinavyokuja, wanapoona kwamba actually kuna rais mwanamke na kwamba mwanamke anaweza akawa rais, kuna spika wa bunge mwanamke na kwamba mwanamke anaweza akawa spika. Kwa hivyo hiyo tunawajengea ari kubwa watoto wetu wa kuweza kutamani yale makubwa zaidi na kuwa viongozi zaidi. Kwa hivyo nilimsikia Mheshimiwa Lusinde alisema actually kuchaguliwa kwa Dr. Tulia, yeye anavyofahamu na amemwelezea vizuri, kutaleta ari ndani ya bunge. Mimi naamini kutaleta ari hata nje ya bunge, na hii inawezekana kabisa watu kulijua bunge zaidi kutokana na haiba aliyokuwa nayo na staili yake ya kufanya kazi, ya kuinteract na watu katika makundi mbalimbali. Kwa hivyo mimi nafikiri hili swala ni swala la kujivunia kwa kweli, na kwamba Tanzania tunaonyesha njia na hatuna hofu ya kuongozwa na wanawake katika nyanja kubwa kubwa mbalimbali. Na hii itadhihirisha kwamba baadaye actually kumbe wanawake wanaweza, na slowly itaendelea kuondoa mfumo ambao upo, mfumo kandamizi labda tuite, au mfumo dumu kama unavyojulikana. Kwa hivyo hilo swala mimi nafikiri ni swala zuri, na kwa sisi watafiti ambao tunafanya utafiti kwenye haya mambo ya demokrasia, ushirikishwaji, yani kwa sasa hivi kwa kweli sijui tuandike kitu gani. Haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania ni mambo makubwa sana, hiyo lazima wananchi tuelewe. Asante sana.
Asante sana Profesa. Tunaendelea na mjadala wetu. Nadhani Sangu unaweza ukatazama kama kwenye chat room kuna maswali ambayo tunaweza kuyaelekeza moja kwa moja kwa wazungumzaji wetu. Wakati huo huo nikumbushe kwamba tumepata udhuru au changamoto kwa baadhi ya wazungumzaji. Tulitarajia kuwa na Mheshimiwa Gertrude Mongella, ni mwanasiasa mkongwe lakini pia rais wa kwanza wa Bunge la Afrika. Tulitarajia kuwa pia na Mheshimiwa Pius Msekwa, Mheshimiwa ndiyo Mzee Msekwa, lakini bahati mbaya hawa wawili wamepata udhuru na kwa muktadha huo pengine wasiweze kushiriki pamoja na sisi katika mjadala. Lakini tunaye pia mzungumzaji mwingine ambaye tunapaswa kuwa naye, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, ambaye tunataraji kuwa naye. Amekuwa na jambo fulani la kijamii ambalo anashiriki, lakini alisema katika kuelekea ukingoni mwa mjadala atajiunga na anaweza pia kupata nafasi ya kutoa mada yake. Kwa hivyo tunasubiri pia kuwa naye. Niwape tu hiyo taarifa kwa sababu tunajua kwamba katika matangazo kule tuliwaeleza tuna wazungumzaji gani. Sasa watu wanaweka maswali katika chat, lakini niwakaribishe pia wale ambao watakuwa na utayari wa kuuliza maswali kwa kuzungumza moja kwa moja hapa kwenye Zoom, basi kuna kitufe cha kunyoosha mkono kule kwenye Zoom ambacho kinaweza kuwasaidia kufanya hivyo.
Tuna Mheshimiwa Balozi Hoyce Temu, kama utapenda kusema lolote sambamba na mjadala tulionao, basi tunaweza tukukaribishe, alafu baadaye pia tunaweza tukatazama namna ya kuwa na maswali ambayo tutayaelekeza tena kwa wazungumzaji wetu. Balozi Temu, kama utapenda kuongea, mimi naweza kukupa nafasi ya kiupendeleo, hata kama hukunyosha mkono basi na wewe uchangie lolote. Karibu sana.
Asante sana, asante sana mwezeshaji Dr. Makundi kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni mfuatiliaji wa mikutano hii na tunajifunza sisi tulioko nje ya nchi kujua nini kinaendelea vile vile ndani ya nchi yetu na mambo ambayo tunatakiwa kufuatilia. Lakini nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watu wote mnaofuatilia mjadala huu, waheshimiwa viongozi mlio katika mjadala huu, nawasalimu sana na niwashukuru sana. Nimesikiliza kwa karibu sana kuhusu suala hili la spika wa bunge kwa sababu ni muhimili mkubwa sana na muhimu sana kwa nchi yetu na kwa maendeleo ya nchi. Hivyo basi niseme kwamba sisi kama wateule wa rais, Mheshimiwa Rais ameamini, tunaona Mheshimiwa Rais anaendelea kuamini viongozi wengi, lakini wengi akiwa anawapa nafasi vijana, anawapa nafasi wanawake. Na kwetu basi niseme kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha tunarudisha imani hiyo kwa wananchi ambao tunawatumikia, na kwamba tuna uwezo huo. Lakini kikubwa zaidi nichukue fursa hii pia sio tu kupongeza Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kumchagua Mheshimiwa Tulia Ackson kugombania nafasi hii ya uspika, ambapo niseme tu nataka ni declare interest ya Mheshimiwa Tulia. Nimesoma naye shule, alikuwa kiongozi wangu katika uongozi, alikuwa waziri wa nidhamu na baadaye akaja akawa mkuu wa chakula. Na nataka nikiseme hiki kwa sababu watu wanakiona kidogo, lakini wakati ananikabidhi madaraka, yeye alikuwa mbele yangu, alisema neno moja, Martha Kifudi, na mimi nikawa Martha Kifudi. Akawa anasema nakukabidhi nafasi hii, lakini sahani yako iwe ya mwisho katika kupakua. Huu ni ujumbe ambao nadhani ni mkubwa kuliko chakula alichokuwa nakisemea, kwamba watu kwanza, angalia watu unaowahudumia alafu wewe uwe wa mwisho. Kwa hiyo ninachokisema ni mtu ambaye nimemjua, nimesoma naye, achilia tu uwezo wake wa kujua mambo, na katika debate tulikuwa tunashindana na shule nyingi nyingi, yeye alikuwa anakuwa wa mwisho, tulikuwa tunaita carpet. Yani tunaongea, tukishaona tumezidiwa basi yeye tunampanga wa mwisho, anamalizia mchezo. Unakuta tunashindana na shule kubwa kubwa kabisa, Aga Khan, Mzizima, na alikuwa tulikuwa tumefanya vizuri tukiwa na waheshimiwa, nakumbuka nani mwingine, kina Lucy, Dr. Lucy ambaye sasa hivi ni director wa chuo fulani nadhani, kulikuwa na kina aliyekuwa waziri wakati fulani Angela Kairuki. Kwa hiyo viongozi, nataka niongelee vijana, kwa hiyo namweka balozi, namweka spika mbele kwa sababu ni mtu ambaye pia namjua kiutendaji wake. Lakini nirudi pia katika vyama vingine, nimeona chama cha mheshimiwa, chama chetu kile cha Hamad, Mheshimiwa Hamad Mohamed, tumechagua pia mwanamke. Hii ina maana gani kwetu? Hii ina maana kwamba wanawake tunaweza, na sio tu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ADC. Na nikupongeze sana mheshimiwa na timu yako kwa kuweza kuchagua mwanamke mwingine. Kwa hiyo huu ni ujumbe mkubwa sana unakuja mbele yetu kwamba sasa hivi gender balance issue ni watu wanafanya nini? How can that person be able to deliver? It's not about the side of that person kwamba ni mwanamke hawezi. Kwa hiyo tuangalie uwezo wa mtu na sio tu kwamba huyu ni mwanamke au ni mwanaume. Na naamini tukifanya basi tutaenda mbali zaidi. Na niwatakie kila laheri ambao wamewekwa katika nafasi za kinyang'anyiro hicho. Lakini ujumbe mkubwa nataka niuweke mbele yenu ni kwamba tunachokifanya ni kwa ajili ya wananchi. It's with the people, for the people and by the people. Kwa vyeo vyote tunavyopewa, kwa nafasi tunazopewa, ni je, Mtanzania mwananchi kwanza. Tukiweza kujua hilo na tukiliweka mbele, basi tutaona tunaweza kumsaidia sana Mheshimiwa Rais katika kusukuma gurudumu la maendeleo.
Nawashukuru sana na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Hoistem.
Asante.
Naomba nirejee kidogo kwa Mheshimiwa Livingstone Lusinde kwa kuzingatia pia swali ambalo nimeliona kwenye chat. Mheshimiwa Lusinde, wewe kama MNEC lakini pia kama mbunge kwa muda mrefu na kiongozi kwenye chama, mtunga sheria wa muda mrefu, unadhani kwamba kuna wakati au kuna sehemu yoyote ambayo unadhani kuna kanuni, sheria au taratibu ama za kikatiba au za kisheria pengine zimeachwa kwa mchakato mpaka tulipo sasa hivi? Kwa kuzingatia hilo swali, labda hebu jaribu kuzungumza katika muktadha huo, Mheshimiwa Lusinde.
Unajua kama ambavyo nimewasikia wazungumzaji na nimemsikia Baba Askofu pale mwanzoni amesema, lakini pamoja na Profesa Kilian, kama tunataka kusaidia bunge na kusaidia nchi yetu, basi tuondoshe hisia potofu kwenye mambo ya msingi. Kuna swala la hisia potofu kwenye mambo ya msingi. Sasa kuna baadhi yetu tunataka
Kipaza sauti chako Mheshimiwa Lusinde kimepotea.
hapa unanisikia vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nasihi Watanzania wenzangu tuache kuzungumza vitu kwa hisia kama vile tunafanya ramli ya uganga. Ukitazama hata kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko very clear kwamba kuna nafasi mtu ataacha kwa kufa, ataacha kwa kujiuzulu. Kwa hiyo inapotokea mtu yeye mwenyewe ameamua kujiuzulu,
Tunampoteza tena Mheshimiwa Lusinde. Nafikiri mtandao wake sio mzuri sana. Ninadhani nitarudi tena kwa Mheshimiwa Lusinde pale mtandao wake utakapokaa vizuri. Nurali Rashid, nimeona umeinua mkono. Kuwa brief, elekeza swali lako mahali maalum alafu uliulize. Karibu ufunguliwe kipaza sauti. Nitarudi kwa Mheshimiwa Lusinde na ahidi hivyo. Nurali Rashid uliyenyanyua mkono, tafadhali. Utapewa nafasi. Naam. Fungua kipaza sauti, zungumza.
Asante.
Naam.
Nimefungua. Naitwa Nurali Rashidi kutoka Kushoto.
Ndio. Ndio.
Mimi niseme kwamba ni vizuri kwa Mheshimiwa Spika ambaye anaelekea kupatikana sasa hivi ni mwanamama, lakini suala la gender tunaliona kwamba linakuwa addressed vizuri sasa hivi, mambo yanaenda vizuri, lakini tuamini input ambayo anakuja kutupa kwenye taifa letu bila kuangalia jinsia yake, kwa sababu yeye ana experience ya muda mrefu. Lakini kitu kizuri tunachoomba ni kwamba ile elimu ya basi aitumie vyema katika kuhakikisha miswada na sheria mbalimbali ambazo zinatungwa kwenye nchi yetu ziwe za kuweza kusaidia si kizazi hiki tu, lakini zisome na kizazi kijacho cha miaka labda miaka 100 ijayo, ili iweze kutupa Tanzania yenye mafanikio na vizazi vyetu viweze kupata matokeo mazuri. Mimi yangu ilikuwa ni hayo, nashukuru sana.
Asante sana Nurali Rashid. Nimeona mwingine naye kwenye chati anaonyesha hana hofu na swala la jinsia la atakayekuwa spika anayefuata. Igolola Henry, nimeuona mkono wako na kuomba na wewe uchangie. Kwa hivyo Nurali alikuwa anatoa maoni, hajauliza swali. Igolola Henry, tafadhali karibu. Na wengine wanaruhusiwa pia kunyanyua mikono. Mshiriki Igolola Rashid, na kukaribisha katika kuuliza swali au kuchangia.
Asante sana. Ninapenda kwenda straight kwenye masuala ambayo niko nayo, na mimi nianze kudeclare tu kwamba kwa upande wa gender sina issue na gender. Ninachoangalia ni kiongozi anayeweza kuongoza muhimili.
Sasa swali langu la kwanza na ninaomba kulielekeza kwa Lusinde pamoja na Gwajima, kwa sababu katika mazungumzo yao wamejaribu kumsemea spika mtarajiwa kwamba ni kiongozi ambaye anaonekana kuwa na msimamo au naweza kusema ni mkali hivi. Sasa nataka kuwauliza, je, hawaoni kwamba ukali wa spika mtarajiwa ambaye tunatamani atakuwa yeye hautawaziba wabunge midomo? Maana wao ni wabunge na tayari wako kwenye bunge, na kwetu sisi wananchi ambao tulikuwa tukifuatilia tunaona kweli akisimamia bunge, ziko nyakati alikuwa anaonyesha kuwa mkali na msimamo mkali. Je, haoni kwamba ukali wake utawaziba wao wabunge mdomo? Hilo ndio kwa swali nataka Gwajima au Lusinde walijibu. Swali langu la pili naomba nilipeleke kwa mtafiti yule kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba katika utafiti wa mambo ya demokrasia na mambo ya uongozi huko, mimi nilikuwa na mtizamo wa kwamba kwa mapungufu yaliyojitokeza au niseme au kwa changamoto iliyojitokeza ikapelekea spika kujiudhuru kwenye collective accountability, yeye haoni kwamba pia hata naibu wake alipaswa pia na yeye aonyeshe ile collective kwamba accountability, kwamba muhimili hapo uliteleza, na yeye pia akawajibika kakaa pembeni. Mtasikia kutoka kwao. Na swali langu la mwisho ambalo itakuwa la tatu, narudisha kule kule kwa kina Gwajima na Lusinde. Kwenye media walionekana wakimshauri spika kujiudhuru. Na sasa najiuliza, je, wao walitathmini kwamba kwa spika aliyejiudhuru, je, kitendo cha kujiudhuru, je, kinatija kwa taifa au kilitia taifa letu doa, na wao ndio walikuwa washauri wakuu kwamba ajiuzuru? Naomba kuishia hapo.
Asante. Nianze na Mheshimiwa Gwajima, nadhani umeyasikia maswali pale na namna utakavyowiwa kuona unaweza kujibu. Tafadhali karibu Mheshimiwa Josephat Gwajima, mbunge na askofu. Kipaza sauti, naomba host nisaidie kumfungulia Mheshimiwa Gwajima kipaza sauti chake. Naam, sasa utasikika.
Naam, naona sawa. Nashukuru sana kwa maswali ya huyu ndugu yangu. Ameuliza kwamba haoni ukali wa Tulia uliosemwa na Mheshimiwa Lusinde utachangia kuwafanya wabunge wasipoteze ujasiri wao kwa kuwasilisha mada zao. Kama alivyosema Profesa Kiria kwamba ubunge ni uwakilishi. Dhana ya ubunge kwenye system za mabunge yetu ni uwakilishi. Ni kwamba wananchi wote walitakiwa waende bungeni wakakae kwa pamoja. Lakini wananchi ni wengi sana, hakuna nyumba ya kutosha wananchi milioni 60 wakae kwa pamoja. Kwa hiyo dhana ya uwakilishi ni kwamba wananchi wanachagua mtu mmoja ambaye atabeba hisia zao na mambo yao na mambo ambayo wanatarajia kwao, wanampa mtu mmoja ili akawasemee bunge. Kwa hiyo huyu mbunge atakuwa wa ajabu kushindwa kuwakilisha mambo ambayo amepewa na wananchi kwa kumwogopa mtu, ukali au upole wake. Lakini pia wakati Mheshimiwa Lusinde anajaribu kusema kwamba Mheshimiwa kamati ya Chama cha Mapinduzi, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imepitisha mtu ambaye ni mkali, haikumaanisha mkali kwa maana ya emotions zake au hisia zake au feelings zake. Alimaanisha mkali kwa maana ni mtu anayependa taratibu na kanuni zifuatwe. Na mojawapo ya taratibu na kanuni zifuatwe ni wabunge kuzungumza. Kwa hiyo ukali wake kwa maana ya kwamba anapenda taratibu na kanuni zifuatwe unasaidia sana wabunge kuzungumza vizuri zaidi kwa maana ya hiyo, si kwa maana ya ukali ambao ndugu yangu hapa ameumaanisha. Jambo lingine ambalo amesema hapa, amesema kwamba Askofu Gwajima pamoja na Lusinde, ninyi mlikuwa mbele kuomba spika jiuzuru. Je, hamuoni kwamba lile mliloliomba la kujiuzuru limetia hasara nchi au limeleta faida kwa nchi? Labda mimi nimwambie tu kwamba kwanza tarehe 7 na tarehe 8 nafikiri hiyo hoja ya mkopo wa 1.3 trillion ulifika kwenye kamati ya bunge, na kamati ya bunge ya bajeti ya serikali na mahesabu ya serikali ilipokea huo hiyo swala, ikapokea, ikajadili na ikapitisha. Na kamati ni vidole au mikono ya spika. Kwa hiyo unaweza kusema ni spika aliyepitisha huo mkopo, kwa maana ya kwamba ulipokewa kwenye kamati yake na ukajadiliwa na ukapitishwa. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la kinyume na maadili, spika ambaye alipitisha, halafu nje ya bunge mahala pengine akaongea kitu kinyume na taratibu na kanuni za bunge. Kwa hiyo sisi kumuomba ajiuzuru tulikuwa tunatimiza wajibu wetu wa kibunge na wajibu wetu wa kikatiba kama Watanzania. Ni sawa na mtu aliye hapa atailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo inaipa bunge nafasi ya kujadili, kupokea, kujadili na kupitisha. Ilikuwa imeshafanyika. Kwa hiyo kumuomba sisi ajiuzuru ilikuwa ni kutimiza wajibu wetu kama Watanzania na kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sidhani kama tumetia hasara serikali, ni kama tumefanikiwa kuimprove kwamba spika anayekuja na watakao kuja baadaye wawe makini kwenye baadhi ya mambo kabla hawajazungumza.
Mheshimiwa Gwajima, asante sana. Sijajua kama Mheshimiwa Lusinde sasa anaweza kusikika, basi anaweza kupata nafasi kama nadhani kuna la kujazia kwenye hili, lakini na lile la mwanzo. Sijaona kama anapatikana. Mheshimiwa Lusinde?
Nadhani sasa nasikika.
Naam, naam, naam. Karibu.
Mimi kwanza nikubaliane na majibu mazuri kabisa ya Baba Askofu Gwajima, na ametembea vizuri kwenye hoja hiyo. Labda nina moja tu la kuliweka vizuri hapo kwamba hawaoni kwamba kujiuzuru kwa spika kungesababisha na naibu ajiuzuru. Hilo ndo nataka kujibu sasa, maana mengine yote Mheshimiwa Gwajima amejibu vizuri. Ajali aliyopata aliyekuwa spika ilikuwa ajali ya mdomo, haikuwa, alafu ilikuwa kwenye kikao ambacho hakihusiani na bunge. Yaani hicho kikao kilikuwa ni kikao cha wananchi wa mkoa wake, kabila lake wamemuita kuzungumza historia ya Wagogo na namna wanavyoishi. Kwa hiyo hiyo haiwezi kumuhusisha naibu wake kwa sababu halikuwa jambo la kibunge, lilikuwa ni jambo lake personal. Sasa kumuingiza naibu spika kwamba kwa nini naye asingejiuzulu katika mkondo ule, yeye hakualikwa katika kile kikao, kile kikao hakikuwa cha kibunge. Kwa hiyo maana yake kama ni kosa lilikuwa la aliyekuwa spika wakati ule na sio la bunge zima, kwa maana alimuhusisha na Mheshimiwa Tulia. Lakini jingine ambalo nilitaka niweke vizuri, kwa hiyo huwezi kumuhusisha Tulia kujiuzulu kwa sababu ya kosa ambalo amelikosa Mheshimiwa Job Ndugai, ambaye ni kosa la mdomo na ni ajali ya mdomo, si ajali kwa maana ya kibunge. Na sana sana yeye inampa tu tahadhari kwamba atakapokuwa spika awe makini sana na ulimi wake katika shughuli ambazo hazina uhusiano moja kwa moja na bunge. Maneno ya kusema ni lazima tuyachague. Lakini jambo la pili la kutuziba mdomo, Gwajima amejibu vizuri. Mimi lengo langu lilikuwa kusema kwamba sio mtu poa sana. Yaani tusimchukulie au jamii isimchukulie Tulia kama mtu poa kwamba kila mtu anaweza kumchezea anapotaka. Hapana. Katika mambo ya msingi mawaziri wawe makini sana. Linaweza likaja jambo sasa la mawaziri kuanza kupoteza nafasi zao kupitia ushauri wa huyo huyo spika, kama watashindwa kujielekeza kujibu maswali sawasawa, kama watashindwa kudeliver, kwa sababu spika tunaenda kumpata ni mzuri sana katika ufuatiliaji. Hilo ndio nilitaka kuliweka vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Lusinde. Nimkaribishe sasa Profesa Kilian. Nadhani kulikuwa kuna maswali yameelekeza kwake, na kama kuna mengine anayaona kwenye chat nadhani anaweza pia kuyapatia majibu. Nimkaribishe pia katika hilo, na wazungumzaji wengine pia, jinsi tunavyoendelea na mjadala, kama kuna maswali yanajitokeza kwenye chat humu, mkiona mnaweza au mnadhani kuna kitu mnaweza mkakizungumza kwa kutoa ufafanuzi, nitawakaribisha pia kufanya hivyo. Profesa, karibu. Kipaza sauti kwa Profesa. Naam.
Asante sana kwa hilo swali. Nafikiri Mheshimiwa Lusinde amelitendea haki kabisa. Ile ilikuwa ni hoja binafsi, personal opinion. Ameenda kwenye kikao nje ya bunge akaongea alichokiamini yeye kwamba ni sahihi. Lakini tukija kwenye issue ya collective responsibility, actually hiyo ndio iliyomcost Mheshimiwa Spika aliyojiuzuru, kwa sababu kwanza kabisa na yeye anatoka kwenye chama hicho hicho Chama cha Mapinduzi. Lakini tayari Mheshimiwa Rais alileta hiyo hoja bungeni, ikafanyiwa kazi, wakakubaliana kimsingi. Kwa hivyo akawa amekiuka hiyo principle unayosema ya collective responsibility in a way. Kwa hiyo lakini pia tuna utamaduni hapa kwenye nchi yetu, political culture ya Tanzania, utamaduni wa kisiasa. Wao wana fursa tu hii mihimili miwili ya kufanya majadiliano na kutafuta consensus on issues ambazo hawakubaliani, labda sio kwamba kila kitu wanakubaliana, lakini kuna fursa nyingi za kujadili, wangeweza kujadili. Lakini kile kitendo cha kutoka nje na kutofautiana in a very specific categorical manner with the president, hile ndio pale alipokiuka huo utaratibu wa collective responsibility. Kuna mwingine ameandika kwenye chat hapo, nimesahau sio alikuwa ameandika swala gani. Amesema unamshauri nini spika anayekuja kuhusu wale wabunge 19 ambao wapo. Nafikiri kama nilivyosema pale mwanzo, kazi kubwa ya spika ni kuhakikisha kwamba analijenga bunge kama taasisi kwanza shirikishi ya kutoa fursa kwa wabunge kutoka vyama vyote bila kujali chama kikubwa au chama kidogo. Kwa hivyo impartiality is very important na objectivity is very important. Kwa hivyo mimi nafikiri ile yeye anaweza akaliangalia lile swala akaangalia, je, issue hii ina affect vipi utendaji kazi wa bunge au taswira ya demokrasia katika nchi, na akalifanyia
Profesa, tumekupoteza kwenye sauti.